Sema amen. Baba, asante kwa sababu ya ujumbe huu wa leo, ukabadilishe maisha ya mwanamke na mwanaume under the sound of my voice right now. Na mtu mmoja aseme amen. Maandiko husema ya kwamba palikuwa na watu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa watu walikamatwa wakawekwa kwenye gereza, lakini walikuwa wamefungwa, na baadaye wakachukuliwa kutoka kwenye gereza wakatupwa kwenye moto, hali wamefungwa ili wasikimbie wakiwa kwenye moto. Na mtu mmoja aseme fire. Walipokuwa kwenye ule moto wamefungwa, maandiko husema moto ukawashwa mkubwa sana. Walipokuwa kwenye ule moto, moto unawaka, maandiko husema palitokea mtu mmoja, mwana wa miungu, akawazuia moto usiwale. Moto haujawatafuna, moto haujawaangamiza, moto haujafanya chochote. Lakini maandiko husema wale watu watatu hakuna aliyeumia, hakuna aliyeungua, na adui yao aitwaye Nebukadneza akafunguliwa macho, akaanza kuona kwenye moto ya kwamba katika moto ninaona ya kwamba wale ambao nilikuwa nimewafunga, ambao nilikuwa nimetarajia ya kwamba nitasikia kichwa ikipasuka, pa, kichwa haijapasuka wala sijasikia tumbo ikipasuka. Ninaona watu hawa ni wazima. Kuna adui yako ambaye amekuweka kwenye nyumba fulani, amekuweka kwenye teso fulani, amekukalisha kwenye eneo fulani, hajui ya kwamba yuko mwana wa miungu ambaye atakutoa mahali pale. Gusa jirani yako mwambie, katikati ya jaribu kuna mwana wa miungu. Gusa mwenzako mwambie, katikati ya jaribu kuna mwana wa miungu. Chapia tu Yesu makofi. Mtu mmoja sema fire. Ukiona moto umewaka sana, yuko mwana wa Adamu anatokea hapo. Katikati ya jaribu kuna mwana wa Adamu anatokea. Katikati ya jaribu moto unawaka sana, watu wanasema hautatoboa, watu wanasema hautafanikiwa, lakini katikati ya hapo kuna njia. Ambie mwenzako mwana wa miungu yuko. Gusa mwenzako mwambie mwana wa miungu yupo. Mwambie mwana wa miungu yupo. Unajua wewe unakaa unashangaa, oh, jaribu limekuwa kubwa, limenifika kwa shingo, limefika kwa shingo, lakini kuna mwana wa Mungu ambaye hakuna mtu mwingine anaweza akaona, haonekani kwa damu na nyama, lakini adui yako ataonyeshwa, ataambiwa ulimtesa, lakini mimi namtoa, ulimsukumia chini, lakini mimi namtoa chini. Na mtu mmoja aseme na mimi natoka. Sema na mimi natoka. Sema na mimi natoka. Sema mwana wa miungu Yesu Mnazareti, nitoe hapo. Unajua unaweza ukaketi, mwambie mwenzako tu, katikati ya jaribu uko nalo kuna mwana wa Mungu. Na ndio maana hujakufa mpaka leo. Kuna mtu alishuhudia Jumapili hapa akasema yeye alikuwa anatamani kukufa, lakini mbona hakukufa? Hauwezi ukakufa. Kwa sababu katikati ya pito unalopitia kuna mwana wa Mungu yuko hapo, na ndio maana hujaangamia, na ndio maana hujakufa, na ndio maana hauko kitandani saa hii, kwa sababu kuna mwana wa miungu. Hata kama wamekula vitu vyako, hata kama wamekula kabisa, wamemaliza, yuko Mungu ambaye yeye anapita katikati ya jaribu, anasema huyu ni wa kwangu, anasema huyu ateseke, huyu ni wa kwangu. Shadrach, Meshach na Abednego hawakutakiwa kupona, na walikuwa katikati ya moto. Wewe hujaungua hivyo bana, wewe hujawahi kuungua hivyo, umepitiwa na vijaribu tu vidogo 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 vidogo, sio vile vikubwa. Na hivyo vijaribu vidogo vidogo, katikati yake pia Mungu yupo hapo, amemwagiza mjumbe wake hapo. Unaweza kuwa unalia sana, Yesu umeniacha, Yesu. Katikati ya hapo kwenye kilio chako kuna Mungu, kuna Mungu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa analalamika, oh Yesu utaniona lini? Yesu utaniona lini? Amekaa anafikiria, mimi nikapiga wrong number, ikaingia kwake. Ilipoingia kwake ndio ikafanyika msaada. Wakati wewe unalia, wakati wewe unahuzunika, lini nitatoka hapa? Mungu anafungua mlango. Sema mlango unatokea. Sema mlango unatokea. Sema mwana wa miungu, nataka utokee hapa ili maadui zangu wajue kwamba upo. Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Simama juu, piga kelele.
Sema mwana wa Mungu yuko hapa. Sema mwana wa Mungu yuko hapa. Piga kelele, sema yeah.
Kwa wakati moto umewaka sana, huo ndio wakati Mungu anatokeaga.
Wakati unaona moto umewaka, wakati unaona jaribu limekuja ni kali kweli kweli, yani hapo unaona hapa sitoki, jaribu hilo hapo hapo, geuka kidogo utamwona mwana wa Mungu, geuka kidogo utamwona mwana wa Mungu. Ambie wenzako geuka, utaona mwana wa Mungu. Chapa makofi kwa Yesu.
Unaweza ukaketi kidogo.
Katikati ya jaribu yuko Yesu Mnazareti.
Yuko Yesu Mnazareti, Elisa. Yuko Yesu katikati ya hapo. Unaweza kaolewa mahali ukakaa, mama mkwe akakutesa sana, mpaka ukalia kilio chote, mpaka machozi inaisha kwa macho, lakini nisikilize, haujakufa.
Maanake hapo katikati
yuko mwana wa Mungu. Unielewi au nielewi? Walionielewa waseme amen. Unaweza kaa hauna hata ndururu kwa mfuko, hata ndururu hakuna kwa mfuko, ukalia kweli kweli, lakini wakati tatizo limekuja linahitaji pesa,
Bwana wa miungu anatokea hapo, anasema hapana, acha nimshike Elena, nimlete Elena hapa, maana mimi naishi ndani ya watu. Anapitia kwa Elena, unashangaa mambo yamenyoka. Anapitia kwa mama Ushauri, mambo yananyoka. Kwa sababu katikati ya jaribu ulilonalo kuna Mungu. Katikati ya jaribu kuna Mungu. Katikati ya jaribu kuna Mungu. Gusa mwenzako mwambie kuna Mungu. Mwambie kuna njia hapo unapozani hakuna njia. Kwa sababu mwana wa Mungu yupo hapo.
Yuko Yesu mwana wa Mungu. Yuko hapo katikati. Yuko hapo. Yuko hapo na wewe. Wewe umelia sana. Kama mwingine akasema hata nilikuwa nasikia kutoroka nyumba. Unasikia kutoroka nyumba, ni kweli kabisa unasikia kutoroka. Lakini mwana wa yupo. Si uchapie tu Yesu makofi. Alo, unasikia kutoroka nyumba. Mwana wa Adamu anasema hapana, nasikia kwamba kesho unataka kuondoka. Mimi nakutumia mwana wa Adamu leo hapa anatokea.
Aya.
Mbona unielewi? Yaani unasikia kukufa leo. Yesu si uchapie tu Yesu makofi kidogo. Unajua shida yako unasumbuliwa na uwivu. Ukisikia watu wamebarikiwa unaanza kusumbuka. Hapana, ukisikia watu wamebarikiwa, huyo mtu aliwahi kulia na Mungu. Akaambia Mungu najulikane kwamba upo katika Israeli na ya kwamba mimi umeniokoa nikutumikie, na hapa ninajua nakutumia kwa sadaka, ninakuimbia, ninakuombea watu wanapona, wanafanyeje? Sasa mimi ninateseka, alafu Mungu ananibariki, alafu unaanza kunisema vibaya.
Mimi nateseka, moto unaniwakia, unaniwakia kweli kweli. Mwana wa Mungu anatokea pale ananihamisha.
Alafu nikihama, wewe imba, wewe ongea mpaka kesho, ongea na unywe na maji kabisa. Wewe ongea na unywe na nini? Na maji. Lakini ukumbuke neno moja, nataka nikukumbushe. Gusa mwenzako mwambie nataka nikukumbushe. Hakuna anayetolewa kwenye pito au jaribu au ugonjwa kama hakupita. Lazima upite hapo ndio utolewe. Haleluya. Sasa unaniuliza unasemaje nini? Nimesema hivi, lazima mtu awe amekaa. Je, anyanyuliwe? Keti hapo, endelea, relax. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe hujakaa, wewe hujateseka, wewe hujalia, alafu unasema Yesu unitoe. Yesu akutoe wapi na uko kwenye raha? Unakula ndigwa vizuri, ugali vizuri, unashiba, alafu unaenda kwenye milima, kwenye vibarua vyako, mambo yanaenda sana. Anasema Yesu akutoe wapi tena na wakati kashakutoa? Kuna mtu anateseka sana. Je, Jumapili mlisikia shuhuda? Mpaka mtu mwingine akasema yeye alikuwa anafanana na hii kokoto. Sasa nikawa naangalia kokoto hii. Yaani mtu ameenda mpaka anafanana na kokoto. Yaani shetani amempausha kweli kweli.
Si useme tu fire.
Si useme fire. Mwingine anasema kwamba yeye hawezi kabisa mpaka akule ndio, yani ndio asikie mambo yanaenda vizuri. Sasa hayo ni mapito, na amelia akasema Mungu, for how long nitakuwa hivi? Si Mchapie tu Yesu makofi. Hawezi kupona kama hajawahi andika jalada. Lazima uandike jalada Boniface, ndio Mungu akukumbuke. Kama hujaandika barua yako utajibiwaje? Wale Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni watu ambao ni wastahiki mbele za Mungu, watu ambao wamemlingana Mungu. Sasa unapita kwenye jaribu, mwingine alikuwa anapita kwenye jaribu. Yeye anapita kwenye jaribu alafu anasema naona Mungu achelewa, acha niende kwenye waganga wa kienyeji kidogo. Vipi, kwa nini umeenda? Asikia nimeshauriwa na marafiki zangu. Hata mimi nimejikuta nimeenda tu. Yaani watu ambao walikuwa wanakuloga wakiona wamekushindwa, hata pamoja na kwamba kweli umepigika sana, wanatumaga watu wa karibu waje wakushauri, wakuambie twende kwa mganga. Yule mganga anakuwa amesetiwa. Wale mlikuwepo hapa, kulikuwa na binti anaitwa, nilimbatiza kwenye ulimwengu wa kiroho nikamuita Hekima, anaitwa Asha kutoka Tanga. Kale kalitegeshwa. Mganga wa kienyeji alishapewa habari kwamba yule binti nataka nihakikishe ameteseka. Na alipoenda pale kuteseka akapilishwa irizi yenye mafundo 9 ambayo ni ya ukimwi. Amekuja hapa tumeomba naye na amepona. Ataleta hayo makaratasi yake mtakuja kuona. Si useme tu fire. Watu wanateseka mpendwa. Wewe unataka kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya jaribu ulilonalo. Kumbe mganga wa kienyeji amesetiwa. Ukifika pale anakumaliza badala ya kufanyeje? Ya ukutibu. Unamaliziwa hapo. Yaani aikila igola. Na kila kitu igola ke dwa amuta ke do. Unosere. Uishe tu sasa. Lakini kwa sababu Mungu hajakuita, Mungu analo kusudi na wewe, kama mwimbaji hapa alivyokuwa anaimba, Yesu unisaidie. Huyo kashapeleka maombi yake kwa Mungu. Sawa sawa. Sasa huyo mtu shetani atamchukua hapa. Yesu bado ana kusudi na yeye. Sawa sawa? Yesu ana kusudi na yeye, ameshapeleka nini? Maombi yake kwa Mungu. Sasa kama yeye amepeleka maombi kwa Mungu na Mungu ana kusudi na yeye, hawezi kukufa hata mumuloge vipi, hata mumutupie uchawi, hata mumutege. Na ndio maana kuna watu wanaweza kusema huyu mtu haponi kabisa, lakini anapona. Hata mimi niliwahi kuombea mtu mmoja, nikaombea kabisa, nikaona huyu mtu haponi tena. Nimeombea karibu mwezi mzima, fire pa pa pa. Baada ya mwezi mmoja alitokewa na malaika akapona. Yeye alipona usiku, mimi sipo. Kwa hiyo mimi nilimwacha akiwa hoi na kuja nasikia kapona. Sijui kama unanielewa. Hata kama wanadamu, na mimi ni mwanadamu, hata kama wanadamu wakaona hautoboi, yuko mwana wa Mungu. Mguse mwenzako mwambie mwana wa Mungu yupo. Sasa hata kama unaumwa namna gani, hata kama umekuwa maskini vipi, lakini kuna mwana wa Mungu ambaye anaweza kubadilisha historia yako. Saa hiyo hiyo mambo yakawa mengine. Si useme tu amen. Si useme tu amen. Mwambie mwenzako mwana wa Mungu anabadilisha historia. Mwana wa Mungu anabadilisha historia. Haleluya.